Subscribe Mwananchi Digital. Tarehe 11 ya mwezi wa 5 mwaka 2020, mimi ni Innocent Mashauri. Karibu katika Sura ya Tanzania, nafasi pekee ya kufahamu matukio makubwa yaliyojiri kwa siku ya leo katika ardhi ya Tanzania. Katika kuunga mkono mapambano dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa korona, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM Dr. Ombeni Msuya amekabidhi vifaa vya kunawia mikono wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro. Dr. Msuya amekabidhi vifaa hivyo katika zahanati ya Mamba iliyoko Ugweno Mwanga pamoja na soko la Kikweni lililopo ndani ya tarafa hiyo. Akizungumza wakati wa kukabidhi vifaa hivyo, Dr. Msuya amewataka wananchi hao wa Mwanga kuendelea kuchukua tahadhari kama ambavyo serikali na wataalamu wake wamekuwa wakishauri ili kuweza kujikinga na ugonjwa huo. Spika Job Ndugai amesema kesho bungeni kutakuwa na uwasilishwaji wa bajeti ya Wizara ya Kilimo na waziri wa wizara hiyo atatolea ufafanuzi swala la kuadimika kwa sukari nchini. Spika Ndugai amewaomba wabunge kuwa na subira, kwani kesho atapata nafasi ya kuchangia na kuzungumzia swala hilo wakati Waziri Japhet Hasunga akiwasilisha hotuba ya bajeti yake. Spika Ndugai amesema hayo alipokuwa anajibu hoja ya dharura ya mbunge Ali Saleh, mbunge wa Malindi, aliyekuwa anahitaji ufafanuzi kuhusu kulalamikiwa kwa kupanda kwa bei ya sukari nchini. Katibu mkuu wa Chadema John Mnyika amesema kamati kuu ya Chadema imefikia uamuzi wa kuwafuta wanachama mbunge David Silinde na mbunge Wilfred Lwakatare baada ya wabunge hao kukiuka agizo la chama. Pia amesema ni baada ya wabunge hao kujitokeza kwenye vyombo vya habari kutoa maneno ya kashfa na kejeli dhidi ya maagizo ya chama na viongozi wa chama. Aidha amesema wabunge Anthony Komu na Joseph Selasini pamoja na kuwa walijipotezea sifa za wanachama wa Chadema wamefukuzwa baada ya kuendelea kutoa kauli za kejeli, kashfa na kukiuka maagizo ya chama. Mariam Msabaha amevuliwa nafasi zote za ndani ya chama na kubaki na ubunge na atatakiwa ajieleze kwa nini asichukuliwe hatua zaidi kwa kukiuka maagizo ya chama hicho. Leo ni mkutano wa 19 kikao cha 26 bungeni na ni bajeti ya makadirio ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imejadiliwa leo Mei 11, 2020.
Mheshimiwa Spika, kwa miaka yote wananchi waliopima na kulipia gharama za kupata hati miliki walitakiwa kuzifuata hizo kwenye kanda kwa gharama zao wenyewe. Mwanzo kabisa kila mwananchi aliyekuwa amelipia hati alikuwa anazifuata Dar es Salaam, lakini baadaye wakaanza kuzifuata Dodoma na Dar es Salaam. Baadaye wananchi wote nchi nzima wakawa wanazifuata hati katika kanda 8 zilizokuwepo, na hivyo kulifanya swala la umilikishaji ardhi wananchi kwa hati miliki kukosa mvuto na kasi, kwani gharama ya usumbufu wa kufuatilia hati mikoa mbalimbali ni kubwa maradufu kuliko gharama za kisheria za upatikanaji wa hati miliki. Aidha, halmashauri za wilaya zilikuwa zinatumia mamilioni ya pesa kila mwaka kwa kuwatuma vijana wataalamu wa ardhi wa mipango miji, upimaji, uthamini na ardhi kupeleka nyaraka na ramani, michoro, hati kwenye kanda za mikoa ya mbali ili kupata idhini. Kwamba wizara imeanzisha rasmi ofisi za ardhi katika kila mkoa ambazo zitatoa huduma zote zilizokuwa zinatolewa kwenye kanda 8 tu au makao makuu Dar es Salaam na Dodoma. Hivyo basi, kuanzia mwezi huu wa 5 wananchi watapata huduma zote ndani ya mikoa yao husika. Huduma tulizokuwa tunazitoa zamani, Mheshimiwa Spika, ili mwananchi aweze kupata hati miliki ilikuwa kwamba lazima ardhi hiyo ipangwe, ipimwe. Kwa hiyo kuna michoro ambayo ilikuwa inatoka wilayani kwenda kwenye kanda. Kwa hiyo watendaji lazima waende kupeleka michoro ya upimaji, upangaji, wapeleke tena michoro ya upimaji, wapeleke na hati. Kwa hiyo halmashauri zilikuwa zinaingia gharama kubwa sana kuwatuma hawa vijana, na vijana hawa wa ardhi walikuwa wajanja, walikuwa wanatumia nafasi hiyo kuchukua fedha nyingi kwa kisingizio kwamba wanapeleka michoro au hati kwenye kanda. Kwa hiyo kazi hiyo sasa, kazi zote zilizokuwa zinafanywa, uidhinishaji wa michoro ya mipango miji, uidhinishaji wa michoro ya upimaji, uidhinishaji wa taarifa mbalimbali za uthamini, ili kila mwananchi aweze kuuza nyumba yake au shamba, ilitakiwa lazima afanyiwe utathmini, na tathmini hiyo iende kwa Chief Valuer hapa Dodoma.
Imechelewesha sana, lakini kwa sasa uidhinishaji wa taarifa zote za uthamini utafanyika kwenye mikoa yote 26. Kwa hiyo wizara yangu imeshateua hivi sasa, imeshateua watendaji wote wanaoongozwa na kamishna msaidizi. Kila mkoa tumempeleka kamishna msaidizi ambaye atakuwa anafanya kazi kwa niaba ya kamishna, kazi zote za upitishaji wa ardhi atafanya. Lakini pia kila mkoa tumeshampeleka msajili wa hati. Lakini kila mkoa tumerudisha nyaraka zote ambazo zina historia ya mkoa husika zilizokuwa kwenye mikoa mingine tangu kabla ya uhuru na baada ya uhuru, tumezirudisha kwenye mkoa husika. Maana yake ni nini? Kila mwananchi anayemiliki hati nchi hii huwa anapata hati mbili. Yeye anapata moja na moja inabaki kwenye ofisi ya usajili. Hati hizi mlizokuwa nazo zilikuwa zinatunzwa kwenye kanda 8 tu. Kwa rekodi zenu zote zilizokuwa zinamilikisha wananchi au rekodi za wananchi wa kila mkoa sasa zimerudisha kwenye mkoa husika. Taarifa zote za kijiografia za upimaji, upangaji, uthamini na nyaraka zote pamoja na hati zimesharudishwa kwenye mikoa husika. Na kwa kukamilisha hilo kisheria, nilitakiwa nitoe tangazo kama lifuatalo, Mheshimiwa Spika, kwamba nilitaka kutoa taarifa kwenye bunge lako kwamba zoezi hili nimelikamilisha kisheria kwa mamlaka nilionayo chini ya fungu la 3 kifungu kidogo cha kwanza la sheria ya usajili wa ardhi sura 334. Nimetoa tamko la kuanzisha masjala za kusajili hati miliki na miamala yake katika mikoa yote nchini. Ni oda ya mwaka 2020 ambalo limetangazwa tayari katika gazeti la serikali toleo la tarehe 8 mwezi huu wa 5 mwaka 2020 kama taarifa na limepewa namba ya GN 308. Kwa hiyo haya naye yasema tayari yako kisheria na kazi hizi sasa zinaweza zikafanyika mikoani kisheria. Lengo la tangazo hili, Mheshimiwa Spika, ni utekelezaji wa azma ya wizara ya kuanzisha ofisi za ardhi katika mikoa ili kuwezesha utoaji wa huduma ya sekta ya ardhi ikiwemo usajili wa hati miliki na miamala katika kila mkoa nchini kote, ambazo awali huduma hizi zilikuwa zikitolewa katika ofisi za kanda. Kwa hiyo kila mwananchi atakayelipia hati kwenye wilaya yoyote ndani ya nchi hii ahakikishe kwamba anapewa hati ndani ya wilaya ile, wala asiende hata mkoani kuchukua hati. Kwa hiyo shughuli za utoaji wa hati kwa wananchi zitarudishwa wilayani. Kwa hiyo watasajili mkoani, nyaraka zitatunzwa mkoani, lakini mwananchi atapewa hati zake mkoani. Kwa hiyo mikoa ambayo ilikuwa na kanda kama mkoa wa Dodoma, kwa Mheshimiwa Spika, sasa walikuwa wamebanwa sana, wanahudumia na Singida, sasa watahudumia mkoa wa Dodoma peke yake. Mkoa wa Kilimanjaro utahudumia mkoa wa Kilimanjaro peke yake, kanda iliyokuwa Mbeya itahudumia mkoa wa Mbeya peke yake. Kwa hiyo wananchi, nataka niwape matumaini kwamba mpango huu utarahisisha sana uendeshaji wa shughuli za ardhi. Pia kwa janga hili vile vile itaondoa msongamano na adha ya kupanda mabasi kutoka Babati kwenda Moshi kufata hati. Sasa hakuna sababu ya kusongamana kwenda Moshi kufata hati, kwa sababu hati utazipata hapo hapo Babati.
Mbunge wa Bukoba mjini Wilfred Lwakatare amezungumza kuhusu kufukuzwa wanachama wa Chadema.
Sina haki ya kuchagua adhabu ya kupewa, lakini kwa mustakabali mzuri wa chama kilichokuwa changu, ilikuwa ni busara wangenipa hata siku au hata siku hii walioamua. Hata mimi mwenyewe hapa hapa Dodoma nilipo, wangeniweka kwenye video conference wakanioji, japo wakapata picha kutoka upande wa pili, badala ya kusikiliza upande mmoja. Badala ya kusikiliza upande mmoja na wakaamua. Mimi nafikiri bado hawajanifanyia haki, hawajanitendea haki. Na mimi kwa kuwa nina nafasi ya kukata rufaa mbele ya baraza kuu, ni kitu ambacho nitajadili na rafiki zangu, wadau wangu na wanasheria wanishauri, je, kuna haja ya kukata rufaa kama katiba inavyozungumza au niache nayo nikubaliane na hii adhabu ambayo nimepewa, na pia ukitilia maanani kwamba nimeshatangaza baada ya tarehe 28 si mimi najivua ubunge, na ubunge hata hizi hatua walizozichukua wao wamesema wamenivua wanachama, lakini hawajasema kama wameniondoa bungeni. Bila shaka wameheshimu kwamba walionipigia kura ndani ya mji wa Bukoba Wengine sio wanachama, na unaweza ukakuta wengi si wanachama, wanachama ni wachache, lakini hata ndani ya wanachama kuna ambao hawakunipigia kura na nawafahamu, baadhi nawafahamu. Kwa hiyo nashukuru kwamba chama hakikunitoa bungeni, kwamba hakulizungumzia kabisa kuhusu ubunge wangu. Kwa hiyo nitaendelea kuwa mbunge na nitasindikizana na hizi siku zilizobaki mpaka tarehe 28, then niende nikastaafu. Kwa hiyo hata ile haki yangu ya kurudi kwenye wanachama kuomba ngazi ya pili nisikilize, nitaiomba kama wanasheria watanishauri hivyo, nitaiomba nikiwa nimeshastaafu ubunge. Kwa hiyo nafikiri nimetoa picha. Au kuna swali?
Lakini pia mbunge wa Momba David Silinde anaeleza hatua atakazochukua mara baada ya kupata taarifa ya kufukuzwa wanachama wa Chadema.
Nyinyi vyama vya upinzani mnapopambana na chama tawala, maanake mnatakiwa muwe wasafi mara 10. Sasa kama nyinyi hamna dola, unaweza kuwaburuza wabunge wako hivi. Siku ukishika dola itakuwaje? Leo huna usalama wa taifa, leo huna jeshi la polisi, huna jeshi la magereza, unaweza kuwanyanyasa. Yaani inafika mahali mtu anafikiri yeye ni Mungu kwenye iko chama, kwamba yeye ndio hapa duniani amepangiwa kupangia watu maisha, kwamba yeye akiamua kwamba uharibikiwe kisiasa basi yeye. Na bahati mbaya sana ambacho nimekiona katika kipindi kifupi, Chadema imekuwa na tabia ya kugroom vijana, lakini wakati huo imekuwa na tabia ya kuua vipawa vya kiuongozi. Umeona kwa Zitto Kabwe, umeona kwa kina Kafulila, unaona sasa kwa Silinde, umeona kwa kina Profesa Kitila Mkumbo. Yaani asilimia kubwa utaona ni vijana. Sasa huwezi kutengeneza talents ambazo baadaye wewe mwenyewe unakuwa wa kwanza kuziua kwa hofu ya nafasi yako ya mwenyekiti wa chama au hofu ya kuwa kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni. Oh, after all, mwenyekiti Freeman Mbowe umri wake umeshakwenda. Ana muda wake mfupi tu sana wa kuondoka katika siasa. Hatuwezi kupambana naye sisi, muache akae, kwa sababu katika siasa mwisho upo. Aidha utakufa au wananchi watakuondoa.
Silinde, wewe ni kijana mdogo kama unavyosema wewe mwenyewe na unadhani hatua hii wewe ya kufukuzwa katika chama itakuathiri kiasi gani katika safari yako ya kisiasa?
Haiwezi kuniathiri chochote. Kikubwa tu ambacho naweza kusema ni kwa sababu nilikokuwa nilikuwa nimetengeneza marafiki ambao nitawapoteza kwa muda, lakini nitajenga marafiki wapya kwenye vyama vingine. Vyama vipyo. Na bahati nzuri ambacho namshukuru Mungu, nchi yetu inaamini katika mfumo wa vyama vingi. Kuna CCM, kuna NCCR Mageuzi, kuna ACT Wazalendo, kuna TADEA, kuna vyama vipo vya kutosha. Kwa hiyo ndio maana ninahitaji muda hapa nikae nitafakari. Nimeshasoma katiba za karibu vyama vitatu vinne, nimeshazisoma na kuzipitia. Sasa nahitaji kutafakari zaidi na kumshirikisha Mungu kwenye maamuzi yote nitakayofanya, kwa sababu lazima maisha yaendelee. Yaani hawa sio kwamba wanaoweza kunifungia maisha mimi, yaani kwamba watakachokiamua wao, mimi nilishakuwa nimejiandaa kisaikolojia kwa uamuzi wowote ambao watauchukua.
Ndio maana ulikuwa ushasoma katiba za vyama vingine, kwa maana ulikuwa unaelekea kutoka.
Nilishakuwa nimeshasoma hizo katiba. Sio kwamba nilikuwa naelekea kutoka, ni kwa sababu moja ya sifa ya kiongozi mzuri ni yule ambaye lazima uwe una uwezo wa kuangalia na adui yako anafanya nini. Ndio maana wanasema unapokwenda vitani ama unapokuwa kwenye biashara lazima ujue mshindani wako anafanya nini. Yaani ukiwa wewe ni kampuni ya maziwa ya Asas, lazima ujue Tanga Fresh anafanya nini, ndio maana anafanikiwa. Kwa hiyo hata mimi nimekuwa na hiyo hulka. Sio kwamba nimesoma labda baada ya hili tukio kutoka. Nimesoma miaka yangu 10 yote, ninazo hizo katiba za vyama vyote, nimekuwa nikizipitia mara kwa mara, kwa sababu nature lazima ujue kwa nini hawa wanafanikiwa, kwa nini hawa wanashindwa, na ndio uongozi. Lakini kama hutaki kujua mbinu za mwenzako, wewe ni sawasawa unapigana vita na nani, na giza ambalo huwezi kujua mwisho wa siku kule gizani nani yuko kule ndani yake. Kwa hiyo msimamo wangu bado utabaki pale pale kwamba sitakata rufaa juu ya uamuzi wa Chadema. Nitafanya uamuzi na maisha lazima yaendelee. Hapana, kwa sasa hivi bado sijafanya uamuzi wowote na wala hamna chama cha siasa mpaka sasa ambacho kimenifuata, lakini ninachojua nitafanya uamuzi sahihi ndani ya muda mfupi.
Na spika wa bunge Job Ndugai amesema hakuna mwenye mamlaka ya kumfukuza mbunge yoyote isipokuwa yeye ambaye aliwaapisha. Ndugai amerudia kauli yake kwa wabunge wasiwe na hofu yoyote, kwani taarifa anazosikia kwenye mitandao ya kijamii ni vikao vya majungu. Kauli ya kiongozi huyo imekuja saa chache baada ya kauli ya katibu wa Chadema John Mnyika alipotoa orodha wabunge waliofukuzwa wanachama na wengine kutakiwa kujieleza. Amehoji ni nani huyo anayewafukuza watu na mamlaka hayo anayapata wapi kama bunge Tuma. Kuhusu wabunge ambao hawajashiriki vikao, amesema kesho ndo mwisho na atapiga mstari. Baada ya hapo zitatakiwa fedha na vyeti vya korona.
Wananchi mnachagua mbunge, mbunge anaenda kuwa mtumwa wa mtu kweli? Hata akihudhuria kikao cha bunge kwa sababu yeye hataki, basi adhabu yake ni kufukuzwa. Hilo jambo halipo duniani wala haliwezi kuwepo Tanzania, jambo la namna hiyo. Kwa hiyo endeleeni kuhudhuria, wale mnaohudhuria msiwe na mashaka, tutawalinda kwa sababu hakuna jambo lolote ambalo mnalifanya la kinyume na sheria, halipo, halipo kabisa. Kisha zile fedha kwa wale ambao hawajatii, na watakapokuja lazima kila mmoja awe na clearance certificate ya kwamba amepimwa COVID-19 na ameonekana ni negative. Vinginevyo kesho tutatoa orodha, vinginevyo hautapokelewa, haitakubalika kabisa.
Katika hatua nyingine, amemwomba msajili wa vyama kuangalia vyama ambavyo vimekuwa na masharti magumu kwa wabunge wao kama bado vina sifa.
Na msajili, hebu angalie vyama vya namna hii. Tazame vyama vya namna hii. Na ndio dalili hizi. Sijui kwa sababu anaona yeye mwenyewe Novemba harudi hapa, sasa anawaharibia wenzake. Mambo magumu haya, lakini si magumu kihivyo.
Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Sura ya Tanzania kutoka Mwananchi Digital. Subscribe Mwananchi Digital.